Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama unwani ya hutuba yetu ya leo, unwani yake ahmiyatu da'wa fil Islam au ahmiyatu da'wa fi sabilillah, umuhimu wa ulinganizi, umuhimu wa mwito, umuhimu wa da'wa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini unwani iwe ni umuhimu wa da'wa? Kwa sababu ndugu zangu katika imani, sote tulioko ndani ya msikiti huu, hakuna hata mmoja wetu ambaye kama si yeye kizazi chake hakikufanyiwa da'wa kikawa au akawa Waislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akatumilizwa kwa watu, kazi kubwa ilikuwa si nyingine, ilikuwa ni kuita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaita watu katika njia ya Allah, vizazi na vizazi vikafanya kazi hiyo mpaka leo mimi na wewe tunajifahari kuwa ni Waislamu kwa sababu ya kazi waliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka hakuna kazi ambayo nzuri tunaofaa kurithi kama kazi aliyokuwa akiifanya khairu khalqillahi ajmain, mbora wa viumbe vya watu wote si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Ahzab, ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ewe Muhammad, hakika sisi tumekutuma wewe shahidan, uwe shahidi juu ya umma huu, wa mubashiran, na uwe mwonyaji wa umma huu, wa nadhiran wa mubashiran, na mwenye kutoa bishara njema kwa umma huu, wa nadhiran, na mwenye kuonya umma huu, lakini pia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Na wewe kazi yako si nyingine ni kuwaita watu katika njia ya Allah kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ni taa yenye mwangaza. Hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi hii ya kuwaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kazi adhimu ambayo kiakili na kiusomi, lao mwanadamu baada ya kuzaliwa kisha akasomeshwa, atachaguzwa ni somo gani afaye kulisoma litakalompelekea kupata kazi njema. Walikuwa vijana wa Kiislamu wao wanachagua kazi ya kutangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini leo hii vijana wa Kiislamu anachagua kazi gani? Anachagua kuwa mwanasheria, sio sheria ya dini, mwanasheria, mwanakanuni. Anachagua kuwa daktari, anachagua kuwa pilot. Kazi za kidunia ndio kazi ambayo tunachagua kwa sasa. Lakini wallahi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja muda ambao ilikuwa kuna uwezekano wa yeye kupigania cheo chochote cha kidunia, bali Makuraishi walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka nini tukupe katika hii dunia, lakini tuache na amani sisi tuweze kuabudu miungu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa anajua kazi aliyopewa ni kazi ambayo ni ya kheri, ndiyo kazi ambayo ni bora kuliko nyingine yoyote, alibakia kufanya kazi hii ya kuita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri hii ilikuwa ni yake kutoka kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwita shahidi. Mara nyingi kunapozungumziwa mtu kuwa shahidi, mtu shahidi ni mtu ambaye ameshuhudia kwa kukiona kitu, mtu ambaye anakijua kitu, mtu ambaye anakifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa yeye ni shahidi, alikuwa ni shahidi wa umma huu kutoka zama zake mpaka leo, bado yeye atabakia ni shahidi wa umma huu. Lakini jiuliza, ushahidi huu ulikuwa ni ushahidi aina gani?
Ushahidi huu, ndugu zangu katika imani, ni ushahidi wa kupeleka ripoti kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kweli amefikisha alichokuja nacho aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika mauti yake, kabla hajafikisha mauti yake kwa muda mchache, akiwa katika hijjatul wadaa, aliwauliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akauliza masahaba zake, hal balagtu, je, nimefikisha? Wakasema masahaba, balagta ya Rasulullah, umefikisha ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake mbinguni akamwambia Allah, Allahumma fashhad kad balagtu, ya Allah, shuhudia kwamba mimi nimefikisha. Amefikisha nini? Mpaka leo tukiwa katika khutba, katika durus, tunasema nashhadu annahu balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kazi hii alikuwa ni kazi ya kuita watu katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati anafanya kazi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainishiwa kiini au kilele au msingi wa kazi yenyewe ya da'wa. Leo hii katika kazi yetu ya da'wa, swala zima la msingi wa da'wa tumeliweka mbali, kwa sababu da'wa ni mwito, na mara nyingi unapoambiwa kwamba muite fulani, lazima huwa hayuko katika maeneo. Hivi leo tukisema kwamba muite Ali, mimi nikisema muite Ali na yuko hapa, ina maana hayuko, ni utoke ukamuite. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa mimi nazungumza na Waislamu, si kwamba nawaita, la, nawakumbusha. Lakini mwito ni wa yule ambaye hayupo. Nani ambaye hayupo? Ikiwa anawaita watu katika njia ya Allah, ina maana anayeitwa hayupo katika njia ya Allah. Ina maana asili ya dawa ni kuitwa asiyekuwa Muislamu aingie katika Uislamu. Hiyo ndio asili ya dawa. Ukitaka kuyajua hayo na ushahidi wake, iqra qawla Allahi ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mazuri, na ujadiliane nao kwa namna iliyokuwa bora. Huo ni mwito wanaitwa. Mjadala unazungumziwa hapa ni mjadala baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, mjadala ambayo ilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjadala ambayo ina asili katika dini yetu, ambayo ina msingi katika dini yetu. Ni lazima asiyekuwa Muislamu asiwe na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asiseme kwamba akiulizwa kwa nini wewe umefanya mambo haya, asiwe na sababu ya kusema kwamba mimi sikufikishiwa au sikufikiwa na mjumbe, la, bali aseme kad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Maneno haya atayazungumza iwapo sisi tumewafikishia na wamekataa kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima waache wasiokuwa Waislamu kwenye hali ambayo watakuwa hawana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akasema, qul ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, sema kuambia ahlul kitabi, njooni katika neno liko sawa kati yetu sisi na nyinyi, alla na'budu illa Allah, kwamba tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah. Hii ni amri anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kazi hiyo kaifanya, na mpaka kupatikane kalima sawaun bainana wa bainakum. Hii ni dalili ya dawa ambayo inajulikana kama da'watul muqarana, ya kufananisha vitabu vilivyotangulia na Qur'an. Yale maneno je, yalikuwa tofauti? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalna min qablika min rusul, hatukutuma kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa alikuwa tukimfunulia kwamba la ilaha illa ana fa'budun, ilikuwa tukimfunulia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa mimi, basi niabuduni. Manabii wote walikuwa wakija kulingania kuabudiwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Hii ndio kazi ambayo manabii walikuja kuifanya, na hawa ni watu ambao walichaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kazi hii. Bila shaka ni kuonyesha wazi kazi hii ina misingi muhimu ambayo Waislamu wanapoiacha Moja kwa moja nawapelekea wao katika maafa makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndiyo njia yangu, ninawaita watu katika njia ya Allah kwa ujuzi wa kweli, mimi na kila atakayenifuata. Sisi sote ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni misingi ni lazima tuiweke kuhakikisha dini ya Allah inaweza kusonga mbele. Katika neno albasira, wanazuoni akasema albasiratu ala thalath, basira kwa mambo matatu. La kwanza alilmu kabla dawa, ni lazima elimu kabla dawa, walinu maa dawa, na ulaini wakati wa dawa, wasabru baada dawa, na subra baada ya dawa. Hiyo ni misingi ambayo dai yeyote lazima ashikamane nayo. Lakini ndugu zangu katika imani, ili tuangalie umuhimu wa dawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii nataka tuonyeshe au watu wajue kwamba kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitanguliza katika kwa waja wake, hakutanguliza msikiti, hakutanguliza madrasa, alitanguliza dai, kwa sababu dai ni bora kuliko jengo. Jengo linapokuwa haliwezi kuwa na maana yoyote mpaka liwe na mwenye kuhudhurisha jengo kama hilo. Leo hii katika mizunguko yetu Waislamu tumepitia vijiji mbalimbali. Tunapenda kuelezea mambo haya kwa sababu ni athari nzito sana. Hivi sahihi kuna kijiji hapa katikati kinachojulikana kama Mbiti, kama sikosei. Hicho kijiji kiko katikati hapa, kama unaenda Kibezi, tukielezewa ni imamu wa Ikula kwamba msikiti umetiwa kufuli. Kwa nini? Kwa sababu ilifikia wakati ikawa watu wanalewa ndani yake, watu wanakunywa pombe ndani yake. Umuhimu gani wa Muislamu kuchagua kutafuta pesa yake kwa ajili ya kujenga msikiti ambao utakuwa hauna manufaa yoyote? Pamoja na kwamba watu hushika kauli ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba ukijenga kwa ajili ya Allah msikiti, basi Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba katika janna. Naam, ndio hivyo, lakini msikiti ulioitwa msikiti, kitu cha kwanza leo kama watu wangejua, wangetafuta maduati wakawapeleka sehemu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla aende Madina, alimtuma Mus'ab bin Umair akaipeleka dini, akaenda watu wakasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka Maka akifika Madina, kitu cha kwanza amekifanya ni kujenga msikiti. Anawajengea kina nani? Anawajengea Waislamu. Sisi tunajenga misikiti ambayo haina watu wa kuingia ndani yake. Hii ni misiba, ndugu zangu katika imani, ambayo watu wanafaa waifanyie mabadiliko. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtuma Muadh bin Jabal kwenda Yemen kwenda kujenga msikiti, alimtuma kwenda kutangaza tauhid. Akamuuliza, utaenda kufanya nini? Asema nitawafundisha mwanzo wamjue Allah na mtume wake, kitu cha kwanza. Kisha akasema nitawahukumu kwa kitabu cha Allah na sunna ya mtume wake. Haya yote mambo ambayo walikuwa wameshapikwa hawa, wakaweza kufanikisha mpaka leo kufanya futuhati za kidini, mpaka leo na sisi tukapata Uislamu, neema kubwa. Si kwa sababu ya kwamba ilikuwa ilikuja ikajengwa misikiti, la, mwanzo ilifanywa kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ambayo napenda kuyazungumza ya masikitiko, hususan ninapoingia sehemu kama hizi, ni sehemu ambazo ilikuwa inafaa tukiingia kama hivi tuone kuna miamko ya kidini ya hali ya juu, lakini uhakika ni kwamba mwamko wa kidini katika nchi, katika sehemu za Ukambani iko chini kabisa. Si kwamba hakuna Waislamu, alhamdulillah, wapo Waislamu, lakini kwa sababu swala zima la dawa limewekwa kando. Toka kilomita 5 baada ya kutoka Kitui, uangalia taswira, hakuna Uislamu. Kilomita 5 hata ni nyingi, hakuna Uislamu. Ikiwa tumepata kuna maziara ya Waislamu kuanzia 1880, ina maana Uislamu uliingia lini? Kitu kitambo sana. Lakini mbona hali ni kama hii? Wallahi wa billahi, Waislamu, kazi hii ni kazi adhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaahidi, anaelezea mazuri aliyopangiwa mtu dai fi sabilillah katika hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati la baytun tura min dhuhuriha butuniha wa min butuniha dhuhuriha qila liman ya Rasulullah qala liman ataba al-kalama. Hakika katika janna kuna nyumba Nyumba hiyo aliyoko ndani ya nyumba hiyo anamuona aliyoko nje, na aliyoko nje anamuona aliyoko ndani ya nyumba hiyo. Kukaleo kukasema, ina maana akaulizwa na masahaba, hii nyumba hii ni nyumba ya mtu aina gani, ewe Mtume wa Allah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza ni man ataba al-kalama, mwenye kuwa na maneno mazuri. Sasa ni nani mwenye kuwa na maneno mazuri? Allah amejibu ndani ya Qur'an, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliyekuwa na maneno mazuri kuliko mtu ambaye anawaita watu katika njia ya Allah, wa amila salihan, na akatenda amali njema, wa qala innani minal muslimin, kisha akasema mimi ni katika Waislamu. Mwenyezi Mungu mtu huyu amemwandalia nyumba special katika janna, ambayo nyumba hiyo haifanani na nyumba aina yoyote katika eneo hili la dunia, nyumba ambayo lau kama ingelikuwa limewekwa bango kabla uingie Kitui, waambie sehemu fulani kuna majumba makoteji yako sehemu fulani, ilikuwa si yangu mimi na wewe ambao tuko ndani ya msikiti, ilikuwa ni sehemu za kukimbilia matajiri watoe pesa wanazohitajia, si tungebakia kwenye vimoroto vyetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ofa kwa baadhi ya matendo ambayo asili yake ukiangalia ni madogo, lakini makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbadilisha mtu mmoja aweze kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kazi nzito, ndugu zangu katika imani, ni kazi adhimu, ni kazi ambayo inahitaji moyo, inahitaji subra. Kwa sababu kwa nini sihitaji subra? Hivi hamjui Waislamu kwamba hakuna mtu mdhalilifu mbele ya Waislamu, wacha mbele ya watu duniani, mbele ya Waislamu kama dai. Wallahi, mtu mdhalilifu mbele ya Waislamu kwa sasa ni dai. Dai anapofika sehemu akijulikana huyu ni mtu wa dawa, huyu ni mtu ambaye yani hata salamu yenyewe mtu anaweza kaangalia chini asisalimie. Wallahi, mambo ambayo tunakutana nayo, aambiwe tu huyu ni dai, anaogopa kukata macho namna hii. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba kuna majukumu aliyoyaepuka. Yapi? Anajua huyu dai hawezi kufikisha ujumbe mahali popote, ni lazima tuwe tumeshirikiana na yeye. Hivi sasa hivi tumefika hapa, alhamdulillah, tumezungumza na mashehe zetu, lakini pia kabla ya Jumaa kitu saa 4 tumekuwa na meeting na baadhi ya watu ambao walikuwa wanalilia tuweze kufika katika vijiji vyao. Hiyo vijiji lao tufike hata kama ni siku 3 ama siku 2, lakini itawezekana vipi? Itawezekana vipi? Lazima iwezeshwe. Itawezeshwa vipi? La sivyo tutaweza kuwa sisi tunabakia tunafanya mambo ambayo katika mikakati ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yale yanaenda ni habaan manthura katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu labda pengine hatasikubali amali zetu. Kwa nini? Iwapo atakuwa tumempendezesha mtu kwa kula kwa muda wa siku 2 3, alafu baadaye tumuache aslimu kwa sababu ameletewa chakula, baada hapo hakupewa dini ya Allah, hakufundishwa imani thabiti, hakufundishwa tauhid, hamjui Allah. Baada hapo huyo mtu lazima ataondoka, kwa sababu iliyobakia ni aone matendo ya Uislamu, asiuone Uislamu matendo yake yalivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walisilimu kwake kwa baadhi ya matendo yake ambayo yeye anayafanya, matendo ya kheri. Ndio Allah akasema, faqulu shahadu bi anna muslimun, semeni, shuhudieni kwamba sisi ni Waislamu. Kushuhudia kwamba sisi ni Waislamu ni kuonyesha amali zetu za Uislamu wetu kwa watu ambao sio Waislamu. Wajue Uislamu ni dini ya kheri, wajue Uislamu ni dini ambayo ina muamala mzuri, wajue Uislamu ni dini ya kipekee. Leo hii watu wanakimbia dini kwa sababu ya matendo yetu. Watu wamebeba katika fikra zao kwamba Uislamu ni dini ya uuaji. Watu wamebeba fikra kwamba Uislamu ni dini ya majini. Watu wamebeba fikra mbalimbali kuhusiana na Uislamu. Ukija ukiangalia, ndiyo tutatetea kulingana na vitabu vya Allah vinavyosema, lakini utakuja ukute kuna Muislamu anafanya tendo ambalo liko kinyume na nini, na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu unakuwa ni msiba mkubwa. Kwa kitu cha muhimu Waislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema walitakun minkum ummatan yad'una ila alkhair, kupatikane kwenu kikundi kitakachoita watu katika njia ya kheri, katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima kuwe na vikundi ambavyo vitaingia katika kila kijiji kuhakikisha kwamba inatangazwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa aweze kuyafikisha kwa watu, bali asili ya dawa ya mukarana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya. Hadithi ziko nyingi sana, lakini hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya kazi hiyo. Ukitaka kuyafahamu hayo, angalia kisa cha maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipotoka Maka katika hijra ya kwanza, kisha wakaenda Habash. Kazi kubwa iliyofanyika kule ilikuwa ni kazi ya dawa muqarana. Baada ya kwamba wamefika kwa Malikul Habash, kisha waliofika kwa Malikul Habash wakaja Makuraish kuwaonyesha watu kwamba hawa maswahaba wamekuja, wameondoka kule, wamefukuzwa kwa sababu wanatukana waungu za watu, ni watu waovu. Bali wakawaambia kwamba hawa mwanzo wanamtukana Yesu, hawampendi Isa bin Maryam, wanamtukana wanasema ni ibnu zina. Lakini kwa sababu mfalme huyu wa Habasha alikuwa ni mtu mwenye busara, alitaka kukonfirm, kuuliza ni kweli au anayozungumza au la. Akauliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamsomea sura Maryam, kaf ha ya ain sad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiyya. Ukishuka mpaka chini mpaka mwisho wa sura unakuta ni sifa, anasifiwa Mama Maryam, anasifiwa Isa bin Maryam, anaelezewa yeye ni mtu aina gani, yaliyomfanya baada ya hapo aweze kusilimu Malikul Habash ni kuona kwamba hakuna kitabu kimemsifu Isa bin Maryam kuliko Qur'an. Hii ni dawa ambayo imefanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata katika wa kwanza kuamini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliamini dini hii, kuamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliamini dini hii kwa sababu ya kujua vitabu vilivyotangulia. Na si wengine ni Waraka bin Nawfal, na huyu ndio wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba tushazoea tukiambiwa ni Abubakar na Khadija, lakini kabla ya Khadija kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbilia kwa Waraka bin Nawfal, akamwelezea akamwambia, aliyemjia huyo ni Namus ambaye alikuwa akijia manabii waliotangulia. Kwa nini? Yeye alikuwa ni katika wanazuoni wa Torati, akawa yeye ni wa kwanza kuamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vitabu vilivyotangulia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii ni kazi adhimu ambayo inahitaji ushirikiano baina yetu sisi sote Waislamu tuweze kuifanya kwa pamoja. Haiwezekani mtu mmoja kuifanya hii kazi, haiwezekani mwenye elimu kuifanya yeye peke yake. Ni lazima kupatikane ushirikiano, kwa sababu kuna taratibu katika maandalizi ya dawa. Ukija ukiangalia katika fiqh dawa inaelezea mwanzo, kitu cha kwanza maandalizi ya kidawa ni lazima ambaye anafanya dawa awe ni alim, awe na ujuzi na hiyo dawa. Akiwa na ujuzi na hiyo dawa, kisha ajipambe na sifa ya subra na ulaini na upole. Lakini je, atatoka na upole mpaka upole ufanywe upole wa njaa, kwa sababu ametoka hapa mpaka Kewa kwenda kupeleka dawa, au ameenda kijiji ambacho hakina Waislamu, hakuna msaada wote atakaweza kupata, isipokuwa ni lazima awe anaangaliwa ni Muislamu kutoka kwa msikiti aende sehemu fulani, akiwa akifika pale ni dawa inafanyika, sio kuwaambia watu ambao wamekuja kusikiza dini ya Allah pale katika kile kijiji ambao si Waislamu kwamba kuna shida. Wanataka watu wakipeleka dini ya Allah waone wao wenyewe pia wanafaidika kupitia hao maduati waliokuja. Lakini maandalizi ya misikiti imekuwa mtihani, ndugu zangu katika imani, na muda ni mchache wa kuweza kuonyesha hotuba zetu, lakini wallahi ndugu zangu katika imani, ambacho nitawahimiza ni kuambia kwamba tuko na dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hivi leo majirani zetu wanakufa wakiwa sio Waislamu, tunaishi nao wakiwa sio Waislamu, wanaenda mbele ya Allah hawamjui Allah, wanaenda mbele ya Allah hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wao, hawajui Qur'ani kwamba ni kitabu chao, hawajui chochote katika suala la dini ya Allah. Nani mas'ul kati yetu sisi na wao ni nani? Bila shaka sisi ndio tutakaoulizwa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kashatuachia hii kazi tuweze kuifanya sisi, lakini lazima tuwe tutaketi chini. Mtu kama hawezi kutoka, yuko katika biashara zake, lakini ahakikishe kwamba anajua kunaendelea nini viwanjani. Hili ni jukumu la kila Muislamu, lazima ajue kunaendelea nini viwanjani ili kazi ya Allah iweze kuendelea. Na kwa ajili hiyo ndio wanazuoni akatuambia kwamba kazi hii ni faradhi kifai, iwapo kutakapatikana makundi yenye kutoka, ni faradhi ya kutoshelezeana, kwa sababu mwingine ambao yuko nyumbani anafanya shughuli zote, haiwezekani sote tukatoka tukaenda viwanjani kwenda kutangaza Allah. Lazima kupatikane kikundi.
Lakini kikundi hakiwezi mpaka kiwezeshwe, na kuwezeshwa ni yule ambaye yuko kwenye shughuli zake anafanya, anajua kwamba hapa katika mali yangu ina vigawanyo, ina nini? Ina vigawanyo. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, wale ambao katika mali zao kuna haki maalum wanaitenga, hii ya watu fulani, lisaili wal mahrum. Hao wameketi mali zao zinapata baraka. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukimalizia, aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, khudh min amwalihim, chukua katika mali zao. Ili afanye nini? Hizo mali anachukua Mtume ilikuwa hachukue aweke kwa mfuko wake, la, anachukua kuendesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kwa sifa ya kuchukua mali kama hizo, tutahiruhum biha, zinawatakasa mali hizo. Ikiwa kuna mali yako ukatoa katika njia ya Allah, Mwenyezi Mungu anaitakasa mali yako, anaiondolea hasadi, anaondolea kuwaka moto, anaikuza. Ma nakasat sadaqati min mali bali yabihi, bali inaikuza. Sadaka haipunguzi mali, inaikuza. Khudh min amwalihim sadaqatan, chukua katika mali zao sadaka, tutahiruhum biha, itaweza kuwasafisha mali kama hiyo. Bali anaambiwa salli alaihim, na waombee dua, inna salataka sakanun lahum, kwa sababu dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dua ambayo inawapa watu utulivu. Vile vile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha wafuasi wake wanaofanya kazi ya Allah wakikuombea dua, wako katika fi sabilillah. Wallahi biidhnillahi karim, mambo yako yatakuwa na amani katika maisha yako ya kidunia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur.